Ila ukata unaosababishwa na taifa unasababishwa na mismanagement ya economy. Sasa kwa sababu kuna mismanagement ya economy, mzunguko wa fedha umeathirika sana. Mzunguko wa fedha mwaka 2015, ujazo wa fedha katika circulation wanaita M3 kwenye uchumi ulikuwa umeongezeka, ulikuwa kwenye asilimia 15, ulikuwa unakuwa kila siku. Yaani fedha ambayo inaingia kwenye mzunguko ilikuwa inaongezeka, ilishafika asilimia 15, iliongezeka kwa mwaka 2015. Mwaka 2017 imeshrink. Fedha iliyoingizwa katika mzunguko badala ya kuongezeka imepungua kwa iko asilimia 5. Kwa kuna shrinkage ya 10% ya fedha ambazo ziko kwenye mzunguko. Sasa haya mambo yanasababisha mdororo wa kibiashara, mdororo wa kiuchumi, na vile vile sasa hela haiwafikii watu wakati gharama za maisha zinakuwa zinapanda. Ndugu zangu, private sector, sekta binafsi ndio sekta inayotegemewa kukuza uchumi wa taifa. Nchi yetu leo sekta binafsi iko hoi. Rais huyu anaichukia kabisa sekta binafsi. Sijaona mapenzi yoyote ya rais huyu na sekta binafsi. Yeye anaamini kila mmoja kwenye sekta binafsi ni mpiga dili. Yaani roho yake inamtuma hivyo wakati wote. Rais wetu anafikiri kabisa kwamba kila mtu binafsi anayefanya biashara huyu mwizi tu. Rais wetu anafikiri bado anaweza kurejesha taifa hili kwenye ujamaa wa miaka ya Mwalimu. Na ndio ndoto zake hizo. Niwape mfano rahisi tu, na mtanisamea ndugu zangu waandishi wa habari kwa sababu watu wengi hawalizungumzi hili. Leo kuja nilizungumze mimi. Na nalizungumza kwa sababu na mimi vile vile ni mfanyabiashara. Kuna ugonjwa ambao ukiusikia kama unajua biashara, kama unajua ABC za biashara, kuna jambo ukilisikia unashangaa, hivi sisi tuna akili? Jambo linalotokana na ubinafsishaji. Halipendezi kwa Watanzania walio wengi, lakini mimi nitalizungumza kwa sababu ni mfanyabiashara na naelewa, na niseme ukweli tu, tukikasirika tukasirike, lakini ukweli utabaki hivyo. Kwa muda mrefu tangu rais huyu ameingia madarakani anapiga kelele, viwanda vilivyotaifishwa, vilivyobinafsishwa tutavirejesha. Anasema sana huyu bwana. Kuna viwanda watu wameuziwa viwanda hapa, wameweka, wamebadilisha matumizi yake, viwanda tutavirejesha serikalini. Sasa na Watanzania wanapenda lugha hizi. Wanapenda lugha hizi bila kutafakari kauli hii ina maana gani. Na ninyi waandishi wa habari wengi wenu miaka hiyo viwanda hivi vikiwepo hamkuwepo nyie. Kwa sababu hivi ni viwanda vimebinafsishwa miaka 20 iliyopita. Wengine pengine mlikuwa wadogo sana, hamkuwa mjaweza kupambanua nini kinaendelea. Na rais akisema kwamba tutachukua viwanda vyetu, watu wanamshangilia na anavimba kichwa. Anaona ni sera sahihi kabisa. Ni sera ya mtu asiyejua uchumi. Nitafafanua. Ni hivi, hakuna mfanyabiashara duniani ambao atapewa kitega uchumi kinachomuingizia faida akakifunga. Simple principle economics. Narudia. Hakuna mfanyabiashara duniani, hata angekuwa pope, ambaye atapewa kitega uchumi kinachoweza kuzalisha faida akaamua yeye kukifunga kwa sababu anaichukia Tanzania. Huyo mwenda wazimu kwenye biashara hayupo. Sasa hivi viwanda vilibinafsishwa baada ya vingi hivi viwanda vilikuwa vimeshindwa kujiendesha. Hivi viwanda vilijengwa na serikali ya Mwalimu na vingi viliendeshwa kisiasa kuliko kibiashara, vikipata kitu ambacho Kiingereza tunaita ni subsidy, Kiswahili tunaita ni ruzuku ya uendeshaji kutoka serikalini.
Hadi hali ya uchumi ilivyokuwa mbaya sana, ikabidi sasa tukubali kuvibinafsisha baadhi ya mashirika. Sasa mengine ni kweli yalibinafsishwa kwa makosa, hayo siyazungumzii. Nazungumzia hivyo viwanda ambavyo tunaambiwa kila siku kuna viwanda viko kwa watu, kuna viwanda vitachukuliwa, kuna viwanda vitafufuliwa. Sasa viwanda hivi ambavyo vilibinafsishwa vilikuwa vinaendeshwa kwa hasara. Mimi sio msemaji wa wenye viwanda, na wao ni waoga, Watanzania wengi ni waoga, hawawezi kusimama wakasema ukweli. Wakinyanyaswa na wao wanakaa kimya, wanapiga magoti. Mimi sipige magoti kwa sababu naelewa nazungumza nini. Wengi walipojaribu kufufua viwanda hivi havikuwezekana kufufua kwa sababu tatu kubwa. Ya kwanza, viwanda hivi vilikuwa havipati tena ruzuku kutoka serikalini. Kwa hiyo mwekezaji ndio ana wajibu wa kuhakikisha vinazalisha, na analipa wafanyakazi wake, analipa kodi za serikali, analipa gharama za uzalishaji. Hilo la kwanza. Wengi wameshindwa kuviendesha viwanda hivi kwa sababu kwanza ni viwanda vya kizamani sana kwa hali ya soko la leo. Vina teknolojia ambayo ni obsolete, tunaita kwenye lugha ya investment ni obsolete technology. Teknolojia ya zamani ambayo huwezi ukaitumia leo kuzalisha bidhaa kwa gharama nafuu ikashindana sokoni. Pili, wakati viwanda hivi vikiwa chini ya Mwalimu tulikuwa tuna uchumi wa soko hodhi. Na uchumi wa soko hodhi ni uchumi ambao ulikuwa haukujafungua milango kwa bidhaa kutoka nchi nyingine. Hakuna ushindani. Kulikuwa kuna kiwanda kimoja cha viatu nchi hii kinaitwa Bora Shoes. Kila mmoja atavaa Bora Shoes. Lakini leo tumefungua milango, tumeamua kuwa uchumi huru, tumefungua soko limekuwa huria, mitumba ya viatu inakuja, viatu vya Kichina vinakuja, viatu vya Kihindi vinakuja, alafu mmemuuzia mtu mwenye kiwanda chenye mitambo ya miaka 30 40 iliyopita, mnataka aendeshe kile kiwanda kwa hasara. Nani atabeba hasara hiyo? Sasa rais anasema tutachukua viwanda. Achukue apeleke wapi? Maana tunasema atachukua viwanda, achukue viwanda avipeleke wapi? Na serikali leo haifanyi biashara. Na bahati mbaya hata bungeni utasikia bunge wanasema wabunge wa Chama cha Mapinduzi, viwanda vichukuliwe, virudishwe serikalini, serikali haijatoa hela kwenye sekta ya viwanda. Serikali hii haiwezi kujenga viwanda, viwanda vinajengwa na wafanyabiashara binafsi. Sasa tunaua private sector katika nchi. Tunasema serikali ijenge viwanda. Haiwezi jenga viwanda, kwanza haina hela. Hivi viwanda vimefungwa kwa ajili ya kodi mbaya, hazilipiki. Imports nyingi ndani ya kuja kwenye nchi yetu zinaingizwa, hazilipiwi ushuru. Shauri ya rushwa uko TRA, rushwa bandarini. Wewe una kiwanda wako huko hapa, mabili ya umeme makubwa makubwa, gharama za wafanyakazi kubwa, kodi za serikali kubwa, gharama za uendeshaji nchi, kufanya biashara nchi, ndugu zangu, ni maumivu. Kwa sababu hata watendaji wa serikali hawako friendly na wafanyabiashara. Kwa kuwekeza nchi hii ni maumivu na pain kubwa sana. Sasa nilikuwa nazungumzia swala hili la uwekezaji katika taifa. Kwa hiyo namkuta rais anatoa hizi kauli mara kwa mara. Ni kutokujua tu. Na ndugu zangu, wala tusione aibu kusema tunaongozwa na viongozi ambao si tu hawajui misingi ya kufanya biashara, lakini vile vile hawajajua uzito wa biashara katika uchumi wa nchi yetu. Tungekuwa na kiongozi ambaye anajua uzito wa private sector kumsaidia kujenga uchumi, asingepambana na private sector. Serikali hii haipambani tu na wawekezaji wa nje. Mimi simtetei mwekezaji wa nje kama anafanya mambo ambayo si halali, lakini inapambana na wawekezaji wa ndani. Kufanya biashara leo Tanzania ni maumivu. Sasa basi, serikali inategemea private sector. Private sector wako makampuni ya simu ni private sector, mabenki ni private sector, insurance companies ni private sector.
Kwa sababu serikali imejiondoa kwenye biashara. Serikali haina discipline ya biashara. Sasa ili biashara zishamiri, na biashara zikishamiri zinashamirishwa na private sector, lazima private sector ikope. Ikope. Huwezi kuwa na uwekezaji wa bilioni 5, 10 ukasema unaenda kuchukua pesa yako mfukoni umeweka nyumbani, lazima uende benki. Lakini ukiangalia taarifa ya Benki Kuu kuhusu private sector imeweza kukopa vipi kwenye mabenki ya biashara nchi nzima mwaka 2015 na mwaka 2017, hapa unaona disaster nyingine, collapse of the private sector. Nitapa mifano michache. Kwenye kilimo, napenda kwanza na kilimo kwa sababu ndio hapo kwetu. Watu wetu wa kilimo hawaendi kukopa Marekani wala hawakopi Uingereza, lakini watu wa madini watakopa Australia, watakopa Canada, watakopa London. Watu wetu wa kilimo wataishia CRDB, NMB, Kulima Benki ambayo sijui kama bado ipo. Mwaka 2015 sekta ya kilimo katika nchi hii, katika mabenki, mikopo ya kibenki, sekta ya kilimo ilikuwa inakopa 6% ya mikopo ya kibenki. Akaingia bwana mkubwa huyu asiyependa kilimo. Katika miaka miwili ya utawala wa Magufuli, sekta ya kilimo imeserereka kwenye mikopo ya kibenki imekwenda minus 9.1. Wewe kutoka 6 umerudi, umeserereka kurudi nyuma. Leo katika uchumi wa taifa, mikopo katika benki za biashara, kilimo kimekopa minus 9.1. Ina maana hakuna uwekezaji mpya wa maana katika kilimo. Kama upo ni ule ambao ulikuwa umeshafanyika tayari. Sekta ya biashara ilikuwa ina mikopo asilimia 32.7 ya mapesa yanayocirculate katika mabenki, imeshrink mpaka asilimia 11. Sekta ya ujenzi ilikuwa ni sekta mojawapo ya sekta zinazokuwa kwa kasi na kuajiri watu wengi waliosoma na wasiosoma. Naona magorofa yanayojengwa huku, barabara zinajengwa. Sekta ya ujenzi ilikuwa inatumia mikopo asilimia 23.1 mwaka 2015. Mwaka huu mwezi wa Mei June imeshrink to 5%. Na kushrinki huko maana yake ni kwamba kuna miradi inafungwa, kuna miradi haijengeki, kuna watu wanafukuzwa kazi, watu wanarudi mtaani, watu wanarudi vijijini. Sekta ya viwanda hii ambayo bwana mkubwa anajipigia chapuo sana na waziri wake sijui ambaye sijui kama anajua ABC ya biashara, sijui mimi hata kama ashafanya biashara ya kuuza mkaa. Anakuambia viwanda cherehani 4 ni kiwanda. Huyu mtu ni mediocre. I'm sorry, I mean, Mwijage ni rafiki yangu tu, lakini kuna kauli nyingine anakuambia ana viwanda mfukoni. Unaona kabisa huyu mtu. Sasa viwanda mwaka 2015 vilikuwa vinakopa asilimia 32 katika mabenki ya biashara, kwa mujibu wa takwimu za Benki Kuu, sio za Mbowe, sio za CHADEMA. Mwaka huu viwanda vimekopa asilimia 0. Viwanda vimekopa asilimia 0. Hivi viwanda rais anafungua Pwani huku, anafungua Bagamoyo, wapi wapi wapi, wanajisifu navyo. Hivi ni viwanda vilitafutiwa mitaji wakati wa Kikwete. Hakuna kiwanda kilichoweza kujengwa wakati wa JK, labda kipya kianze sasa hivi. Lakini kwa viwanda vinavyofunguliwa kwa mbwembwe na sifa ni kiwanda kipya, kiwanda kipya, sera ya viwanda. Takwimu za Benki Kuu zinasema kwenye benki za biashara nchini viwanda mpaka mwezi Juni 2016 kulikuwa kuna borrowing ya 0%. Sasa hivi vitu watu hawavijui. Lakini tunaona tu mtaani pesa hatuna, watu hawana raha, kila mmoja analalamika, kila mmoja anaukata, lakini hatujui kuna viashiria gani vinaendelea. Na sisi tumeamua kama chama Tutakuwa tunaweka vitu hivi hadharani kila mwezi. Tunajua watakuja watajibu tu kwa kebei na mambo chungu nzima, lakini lazima tufanye hivyo. Jambo lingine nilizungumzia ambalo ni muhimu katika uchumi wa taifa ni biashara ya mauzo nje na ndani, import and export. Uchumi wetu ni uchumi wa kuagiza bidhaa, bahati mbaya sana, kwa sababu tunaagiza zaidi ya tunavyouza nje, kwa sababu uchumi wetu ni dhaifu. Kenya wana export kuliko wanavyo import. Kwa hiyo wana kitu kinachoitwa favorable balance of trade, pale ambako mauzo ya nje yanaendana na mauzo ya ndani, mnachoagiza na kinachouzwa nje yanakuwa yanalandana, tunaita kuna balance of trade. Na ukiwa na favorable balance of trade ni kwamba unachouza nje ni kikubwa unacho export kuliko unacho import. Kwa hiyo unakuwa na reserve kubwa ya fedha za kigeni. Ni vyema mkatambua vile vile dhahabu katika nchi yetu ndio item ambayo madini hasa dhahabu ndio item ambayo inachangia kipato kikubwa zaidi katika mapato ya fedha za kigeni kwenye nchi, kati ya asilimia 30 mpaka 35. Kwa hiyo dhahabu sio kitu cha kuchezea kama unataka kuisimamia uchumi wa taifa lako na kama una akili ya kujua uchumi. Sasa ukienda kwenye import, uwezo wa taifa kuimport, kuagiza bidhaa nje ni kielelezo cha vibration ya uchumi wake. Kama uchumi uko vibrant, sekta mbalimbali za uchumi ziko active, huku ndani hatuna mali za kujenga, tunaagiza kutoka nje. Sasa kwa miaka miwili aliyokaa madarakani huyu bwana mkubwa mzee wa makiniki,
Makanikia.
umesemaje?
Makanikia.
Okay. Import za nchi zimeshuka kwa wastani wa asilimia 14. Import za nchi zimeshuka kwa wastani wa asilimia 14 zikikonfirm mdororo wa uchumi. Kwa mfano, ni wapi mfano rahisi? Vifaa vya usafirishaji, sio magari ya saloon, transport equipment, trucks, nini vitu kama hivyo, zimeshuka kwa asilimia 25 katika miaka miwili. Malori yamelala, hayana kazi, hakuna bidhaa za kusafirisha, bandari iko pale na kufa. Je, mnaambiwa uchumi unakuwa. Mafuta, ukiona nchi ambayo magari yanaongezeka kila siku, idadi ya watu inaongezeka kila siku, unategemea viwanda viongezeke kila siku, mafuta, mahitaji ya mafuta yangekuwa makubwa zaidi. Lakini Tanzania kwa mara ya kwanza mafuta yanayoagizwa kutoka nje mwaka 2015 mpaka mwaka 2017 yamepungua kwa asilimia 14.3. Mafuta, jaribu kuimagine. Mbolea, fertilizer. Hii ilikuwa nazungumza hapa, serikali imetoa ruzuku kwenye mbolea. Mwaka 2015, mwaka 2015 mpaka mwaka huu ununuzi wa mbolea kutoka nchi za nje umepungua kwa asilimia 28. Yaani umekwenda minus 28. Kitu pekee ambacho kimeongezeka katika manunuzi kutoka nje ni chakula. Hebu imagine, tunapunguza kuagiza mbolea, tunapunguza uzalishaji wa chakula, tunaongeza uagizaji wa chakula. Chakula ndo item pekee katika item 10 nilizokuwa nazo kwenye orodha hapa ambayo imeongezeka kwa asilimia 13.9. Tuna import chakula nchi ambayo ingestahili kuexport chakula. Bwana mkubwa anapita anasema uchumi unakuwa, ananyosha nchi kwa rula au kwa nini? Twende kwenye mauzo ya nchi za nje. Hiyo hiyo nimesema imports. Nataka nionyeshe tu na viashiria vinavyofanya uchumi unasinyaa. Kwa nini ninyi hamna hela? Kwa nini newsroom zinafungwa?
Mimi ni mwanahabari mwenzetu, najua. Tukianza kuulizana hapa ni makampuni gani anaweza kulipa wafanyakazi wake mishahara kwa mwezi kwa wakati, makampuni ya habari ni nusu kama yapo. Uongo? Uongo? Hamtasema. Kwa hiyo niseme issue ya exports. Mauzo ya nje ndugu zangu yameporomoka vile vile vibaya sana. Kwa sababu nimesema nitawapa kabrasha haya mafiga nisiwachoshe nayo sana ili tumalize, si ndio? Jambo lingine ambalo ningependa nilizungumze ni deni la nje. Kwa sababu tumeshindwa kuzalisha ndani, ili serikali ijiendeshe na lazimika kukopa. Na hao jamaa wanakopa bila kujua nani atalipa. Kambi ya upinzani bungeni kila tukilalamika, jamani mikopo imezidi, mnakopa sana. Wanasema sisi tunakopesheka na deni ni stahili. Wanasema ni himilivu. Tumekopa, tumekopa, tumekopa. Na mtakumbuka wale ambao mna historia kidogo, wakati wa utawala wa Rais Mkapa kulikuwa kuna program ya HIPC, Highly Indebted Poor Country, ambayo tulisamehewa madeni, almost yalifutwa madeni yote. Lakini baada ya hapo tukaanza kukopa tena kama hatuna akili nzuri. Sasa deni la taifa limekuwa monster, limekuwa jini linaloinyima serikali damu, lakini hawataki kukubali. Lakini kwa sababu hawana uwezo wa kuzalisha, wanaua private sector, wanaendelea kukopa. Sasa hivi hawakopesheki tena na mashirika makubwa ya fedha duniani, wanakimbilia katika nchi za Asia kukopa fedha kwenye mabenki ya biashara kwa riba ya juu.